Joshua Makondeko, bonge la baba.
Your name is Joshua Makondeko, the sniper one.
Wewe mama unaishangilia. Nimeona kuna watu wamesimama nyuma yako na wamekanyaga vivuli vitano. Naona kivuli cha kwanza, kivuli cha pili, kivuli cha tatu, kivuli cha nne, kivuli cha tano, na hivi vivuli vimekuzunguka. Mama, una watoto wangapi? Una watoto watano.
Your name is Joshua Makondeko, the sniper one. Flash ya radi, mwanga mkubwa wewe.
Kuna mtu mmoja ameanza kunizuia. Wamekanyaga vivuli vitano. Naona wanawake watatu, mwanamke mmoja na mtoto mmoja, na kila mmoja amekanyaga wakiwa uchi. Na kisha nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kwenye masikio yako ya kwamba watu wameapa, wanasema watoto wako watakaa wainuke, watoto wako watakaa wainuke. Nisikilize, Baba ameniambia kuanzia leo watoto wako watainuka katika jina la Yesu. Una kilio kwa ajili ya watoto wako na watoto wako wameharibika, lakini if I be a man of God, kuanzia siku 49, kuanzia leo utaanza kuona mabadiliko kwenye familia yako. Mama, unalia kwa ajili ya watoto wako, watoto wako wanakushangaza. Hakuna mtoto mwenye maendeleo hata moja. Oh, watu hao wananiroga sasa. Mama ameniambia siku 49, kisha naona hiyo imeandikwa juu ya kipaji cha uso wako. Mungu ananiambia una miaka 49.
Man of God, mama huyu nimemuuliza, amesema kilio chake kikubwa ni swala la watoto wake. Amesema watoto wake wanamuumiza, watoto wake amezunguka kila kanisa, ajui namna gani watoto wake watainuka.
Muulize na mtoto anaitwa Abdalla.
Mtoto wa kakaangu.
Abdalla ni mtoto wa kakako. Una mtoto anaitwa Halidi. Halidi.
Halidi mtoto wa kakaangu kwenye ukoo.
Ni mtoto wa kakako kwenye ukoo. Umewahi kuwalea? Na waona kwenye damu yako. Na waona ni wapi? Kwenye damu yako. Selemani ni nani?
Selemani ni mtoto wa kakaangu.
Ni mtoto wa kakako. Na kwenye ukoo. Sasa ndio Mungu ananifunulia. Hawa wazazi wao na hawa watoto ndio wameshiriki kuharibu watoto wako. Na leo nakwenda kuharibu wote katika jina la Yesu.
Si waliloga wameka, na si tumeka. Waliloga.